Akizungumza katika kikao cha wazee wa bodi kamati tendaji ya chama cha wasanii wa muziki wa kizazi kipya katika ukumbi wa sanaa Raha Leo, Omar Yusuf Chunda amesema kuna fursa nyingi kwa wasanii wakizitumia vyema, kwani wana nafasi kubwa ya kuitangaza nchi.
Kama mnavyoelewa kuwa sanaa ni kitu kikubwa na ni muhimu sana pahali popote pale. Nchi inatangazwa kwa sanaa. Fursa ambazo zinatokezea nadhani ni vizuri tukawapa wao ili waweze kujiendeleza katika sanaa yao. Wakikuwa wao, maana yake imekuwa nchi, kwa maana kuwa watatutangaza, na wao wenyewe kwa upande mwingine ndio itakuwa fursa ya kuendelea au kupata kazi zao za kuendelesha familia yao. Sasa fursa zinazotokezea mfano katika shughuli mbalimbali hizi, hata sherehe, mfano sherehe sikukuu, umeshafahamu kwa wasanii ni fursa moja hapo, sikukuu ya Mapinduzi, sherehe za Idi na sherehe mbalimbali, Valentine Day na nyinginezo, kwa wao kama ni fursa yao ya kuweza kupata maslahi yao na vipaji vyao.
Kwa upande wa wasanii wa muziki wa kizazi kipya Zanzibar, wamesema wapo katika jitihada za kufahamisha jamii kuijua thamani yao, ambapo wanataka Zanzibar kuthamini vitu vya kwao, wakiwemo wao wasanii wa Zanzibar.
Mmesikia wasanii walivyozungumza jinsi ya kudharauliwa na viongozi au na serikali, shughuli za kitaifa, unakuta wanashindwa kupewa kipaumbele, heshima, kwamba msanii anakwenda wa Zanzibar anaweza akapewa 50,000 akaonekana ndio inamtosha, lakini mwingine anaikuwa hoteli pekee yake 70,000 na posho na ndege na nini, lakini zote analipiwa. Kwa hiyo tunachotaka sisi heshima na kusaidiwa wasanii wa Zanzibar kufika target tulizokusudia.
Tubadilike, tuthamini vitu vya kwetu na tuvipe vipaumbele. Naamini tukisha vipa vipaumbele vitu vya nyumbani, vipaji vya nyumbani, naamini kabisa tunaweza tukafanya kitu kizuri. Lakini kitu kibaya zaidi tunapoona pale kwamba vya nyumbani havithaminiki, vinathaminika sana vya nje, na alafu unaona kabisa live live ile inakuwa si kitu kizuri, kwamba unakatisha tamaa watu wa nyumbani, unakatisha vipaji, unaua watu na malengo yao kwa sababu labda ya mtu pengine kwa maslahi yake binafsi, au pia pengine mtu apate maslahi ili mradi tu aonekane tunaye.
Baada ya wasanii hao kusema hawapewi nafasi kubwa sana katika matukio mbalimbali na badala yake wasanii kutoka nje ya Zanzibar wanapewa kipaumbele kuliko wao, nimemtafuta katibu mtendaji Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, Dr. Omar Abdallah Adam kujibu malalamiko hayo.
Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Tangu zamani mgeni popote duniani ana thamani. Na thamani anayoipata nyumbani kwao na thamani anayoipata ugenini ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa hili si swala la kulalamika, hili ni swala la kujipanga, kuangalia wao wamekosea wapi. Fursa zipo, na fursa ya kwanza Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein amesaini sheria namba 7 ya mwaka 2014 kwa ajili yao, ambayo inasema Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni. Kwa hiyo hiyo ni fursa ya kwanza ambayo Mheshimiwa Rais ameileta. Lakini fursa ya pili, ameunda Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Maana yake nini? Maana yake watu washughulike na masuala ya sanaa, washughulike na masuala ya utamaduni, washughulike na masuala ya michezo. Hiyo ni fursa kubwa ambayo takriban mimi nataka kusema haijawahi kutokea katika nchi hii. Sasa namna ya wao kuziendea hizo fursa ndio tatizo. Ili waziendee fursa ni lazima wafuate taratibu zilizokuwepo za kisheria.
Kwa habari za michezo na burudani, mimi ni Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.